Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini kwenye KBC Channel 1. Tunakwenda wapi, Hari?
Bila shaka tunakwenda michezoni, lakini ili neno michezo likitajwa wakati mwingine linakuwa kidogo ni matatizo. Wewe mtu akikwambia wacha mchezo,
Wacha mzaha.
Wacha mzaha, wacha ujinga, eh?
Wacha
Lakini hii michezo pia ni kazi, ndio maana tunaye mwanamichezo wetu hapa Kip, tudokezee kabla ya kufanya mambo yawe mambo.
Bila shaka, na kama ulivyodokeza, Darubini haiwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Hivyo basi, mtazamaji, tuweze kudunda dunda viwanjani, ambapo nang'oa nanga na taarifa kwamba bingwa mtetezi wa mashindano ya mbio za magari duniani Sébastien Ogier wa Ufaransa amesema kuwa mechi hiyo au kusherehekea kuwa mechi ambayo imeendelea kuonyeshwa weledi wake wa kutoa ushindi huku raundi ya sita ya mashindano ya dunia iking'oa nanga Alhamisi hadi Jumapili jijini Naivasha. Ogier aliyesema hayo baada ya kuwasili humo nchini jana usiku. Kwa mengi zaidi ni taarifa aliyoandaa Fredrick Mwoki.
Raundi ya sita ya mashindano ya mbio za magari duniani itang'oa nanga Alhamisi hii hadi Jumapili jijini Naivasha, huku madereva 58 kutoka kote duniani wakishiriki. Bingwa mtetezi duniani Sébastien Ogier aliyewasili humo nchini jana usiku amesema kuwa ana hamu ya kutoa ushindi kwenye mashindano hayo.
I'm very excited to be there because the roads you have here are definitely very different from what you have in Europe, and also the nature I'm excited to see. So yeah, I think this week is going to be very interesting for us. Yeah, I had a look a little bit, not of everything, because I believe that the most important going to be to have a good look during the recce, where for sure the notes going to make a, like always, big difference in rally, but I think the speed maybe going to be a bit less than we are used to.
Wakati huo huo, Ott Tanak anajiandaa kutumia mfumo tofauti kwenye mashindano yaliyosalia ya magari msimu huu. Hii ni baada ya kuyaaga mashindano ya pili mfululizo akiwa anaongoza nchini Italia. Dereva huyo wa timu ya Hyundai Motorsport atashiriki kwenye mashindano ya magari ya WRC Safari Rally Kenya, ikiwa ni mara ya kwanza kushiriki barani Afrika.
Yeah, looking forward actually, and definitely a very special event in the championship. I've seen just some videos and footages, but actually not so much. So obviously, yeah, when I was a kid, I saw some footage from TV when WRC was last time.
Bingwa huyo wa dunia mwaka 2019 anaongozwa na Sébastien Ogier kwa alama 57 huku raundi 7 kati ya 12 zikisalia. Fredrick Mwoki, Darubini Michezo.